The servant, I am a servant of God.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndugu, Mungu ananiambia hubiri watu wangu kosa.
So brother, God tells me, preach my people the transgressions.
Ukiwa unateseka ni kosa lako, umeficha makosa yako, unasumbuka kwa sababu ya makosa yako, si ya baba yako, si ya mama yako, si ya mtoto wako.
If you're suffering, it's your mistake. You start hidden your mistakes. You are being sad because of your own transgression, not of your father, it's not of your mother, it's not of your child.
Unasumbuka kwa makosa yako mwenyewe.
You are being sad because of your own transgressions.
Lakini ukikubali, Yesu alikuja kuokoe.
But if you agree, Jesus came to save you.
Yesu alikuja kuokoe.
Jesus came to save you.
Ukitubu makosa yako, Yesu anakusamehe.
Repent your mistakes, Jesus forgives you.
Amen.
Amen.
Alisamehe yule Zakayo mnyang'anyi
If he forgave Zacchaeus the robber, one who has so many sins, but once he agreed, he said, "Oh Lord,
mwenye dhambi nyingi, lakini alipokubali akasema, Bwana, hata kama nimemnyang'anya mtu nitamrejeshea mara nne, mara nne.
if this is a broad person, I return to him 4 times, 4 times."
Mtu ambaye ametubu, alitubu, ni mwenye dhambi, lakini alipokutana Bwana Yesu akatoka juu ya mkuyu anaenda kutubu nyumbani mwake.
One who has repented, he repented. He was a sinner, but once he met with Lord Jesus, he came down from that tree. He went to repent in his house.
Amen.
Amen.
Alikuwa mtu mkubwa yule, ilibidi awekwe jela.
There was a heavy man, that one. He had to be kept at a chamber.
Yesu akazungumza naye kwa siri, na akanena yote.
Jesus talked to him in a secret place, and he said everything.
Amen.
Amen.
Ndugu zangu, dhambi ni mbaya.
My dear brothers, sin is bad.
Nitarudia tena, dhambi ni mbaya.
I repeat that sin is bad.
Dhambi inaleta maskini, watu wanateseka usiku na mchana, wana magonjwa ya uzinifu, makaswende, magonjwa yasiyo na
Sin brings poverty. People suffer day and night. They have diseases from fornication, all the syphilis, She has a womb, one has a child at his back, her back.
mwingine ana mtoto mgongoni, kazi hana, hata cha kununulia mtoto wake hana, na amedanganywa na mtu mwenye pesa nyingi,
She has no job. She can have no money to buy anything for kids. She was cheated by somebody with so much money, given a disease, a big disease from prostitution, a disease from fornication, a very bad disease.
anabandikwa ugonjwa, ugonjwa wa malaya, ugonjwa wa usherati, ugonjwa mbaya. Hizo ni dhambi.
Those are sins.
Mchana wa leo, ili uishi maisha mema, mrudie Mungu.
This afternoon, for you to have a good life, return to God, and God will give you peace.
Mungu atakupa amani, atakuondolea tamaa mbaya, utakuwa mtu wa Mungu, mtakatifu wa Mungu.
He will remove all the bad lives from you. You'll be a person of God, a holy man of God.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee tena ndugu.
Read for us again, brother.
Hubiri watu wangu kosa lao na dhambi zao.
Cry my people their transgressions and their sins.
Piga kelele, usiache; paza sauti yako kama tarumbeta, uwahubiri watu wangu kosa lao, na nyumba ya Yakobo dhambi zao.
Cry aloud, spare not, lift up thy voice like a trumpet, and show my people their transgression, and the house of Jacob their sins.
Amen.
Amen.
Watu wa Mungu yao ni makosa, makosa.
People of God, they are the transgressions, And the house of Jacob, it has sins.
Na nyumba ya Yakobo ina dhambi kabisa, ina dhambi kabisa, maana alidanganya baba yake.
It has sins. Because it deceived his father.
Tangu siku hiyo nyumba yake haiachi kutenda dhambi, na wengine ni nyumba ya Yakobo hapa.
From that day, that home, they cannot spare sinning. And some people here of the house of Jacob,
Wadada wa ndugu, Yakobo na watoto wake hapa hawawachi kutenda dhambi, hawawachi kulewa, hawawachi kuzini, hawawachi uongo,
sisters and brothers, Jacob has his children here. They cannot spare sins. They must drink, they must fornicate, they must lie,
hawawachi kuiba, ni wagumu kutolea Mungu, hawatii wazazi wao.
they must steal. They are so mean, they don't want to offer to God. They don't obey their parents.
Nyumba ya Yakobo.
That's the home of Jacob.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Je, si ni dhahiri hiyo?
Now this, isn't it open now?
Ukiwa huwachi kufanya dhambi, mtoto wa huyo mzee,
If you must commit sin, you are the son of that old man.
umwanawe.
You are his child.
Amen.
Amen. You are his child.
Umwanawe. Lakini watu wa Mungu wa kawaida hawa, yao ni makosa, yao ni makosa, yao ni makosa.
People, the ordinary people of God, they are the just mistake. They are the transgression. They are the mistake.
Hiyo dhambi ni mbaya na makosa nayo ni mbaya.
The sin is so bad, and the transgressions are also bad.
Kitu cha maana ni utubu, ugeuke, uache ya makosa, hata kama ni dogo, haliingii kwa Mungu.
The most important thing is for you to repent and change. You forget all these transgressions. If it's a small thing, it will never go into heaven.
Dhambi haingii na makosa haingii.
Sins don't enter, and the transgressions don't enter.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Hilo ndilo Mungu anapendezwa nalo.
That's what pleases God.
Dhambi, dhambi iliyofanya Bwana Yesu ateseke, ndugu zangu,
The sin. The sin which made the Lord Jesus to come down and be persecuted.
ateswe kama mwizi, ateswe kama mnyang'anyi.
He was persecuted like a thief. He was persecuted like a robber.
Siku moja nikiwa ndani shimo la tewa,
One day I was in prison.
nami nikatiwa miongoni mwa waizi,
I was among the thieves.
na nimefungwa na neno lingine,
I was in prison for something different.
nikatiwa miongoni mwa waizi.
I was put together with the thieves.
Jigogo, ndugu zangu, la mkanju,
There was a big stick there, a big cashew tree, a whole lot of it that was told, carry this one.
gogo zito, ambabeba nang'ang'ana nalo.
Then I struggled with it.
Nikasema kama kuna picha ningepita nalo hili, ningeenda nikahubiri, ndio picha inaonekana.
I said, if there was a photograph, I would photograph this thing. Then I would preach with that photograph being seen.
Beba, kama ni pesa hivyo ungeziacha hivi.
But carry this one. If you for money, you leave it.
Niliiba pesa ya nani mimi?
I said, whose money did I steal?
Mtu mwenye makosa na mashaka,
One of the mistakes goes in trouble.
ukiwa mtu wa kutenda makosa makosa, dhambi, dhambi ni mzigo, ni mzigo.
If you're a person who makes mistakes here and there, sins are a burden. It is a burden.
Atendaye dhambi ni mtumwa wa hiyo dhambi, huwezi kupumzika.
Whoever commits sin is a slave of that sin. You cannot get rest. You are drunkard.
Umulevi ukipata pesa hivi, huoni mwana, huoni mkeo, huoni baba yako, unaona chupa mbele, unaona chupa mbele, unaona chupa mbele na wanawake, unaona chupa mbele na wanawake, mpaka utakapomaliza.
Once you get money like this, you don't see the child, you don't see your wife, you don't see your mother. You just see a bottle ahead of you. You see a bottle ahead of you. You see a bottle ahead of you. And women. You see a bottle ahead of you. And women. Until you finish all the money, and the devil leaves you.
Haya, sasa shetani anakuacha, anakwambia sasa enda nyumbani na hayo umelewa, huna chochote, sasa ndio utaenda nyumbani.
He tells you go back home now, you are drunk. You don't have anything. Now that's the way you go home.
Lakini kama unazo, akwambia enda nyumbani, nakwambia enda baa,
But if you got the money, he doesn't tell you to go home. He tells you go to the bar.
nakwambia enda Majengo.
He tells you to go to Majengo. He won't leave you.
Hakuachi akakuona imekubaliana, twende.
And he sees you have contracted this syphilis, you are swollen down there.
Umefura huko chini, anakwambia sasa, haya, enda nyumbani ukaonyeshe mama watoto kama sisi.
And he tells you, go home and show your wife that you got syphilis.
Ndio kazi ya shetani.
That's the work of the devil.
Atenda ile dhambi ni mtumwa wa hiyo dhambi.
Whoever commits sin is a slave of that sin.
Hana dhambi yako ambayo imekufanya mtumwa ni ipi?
Now, your sin, which has made you a slave, which one is it?
Amen.
Amen.
Ile dhambi ambayo imetawala akili zako, kichwa chako, mawazo yako, njia zako, hata huna amani.
That sin which is ruling your brains, your head, all your thoughts, your ways, you have no peace even.
Ni ipi?
Which one is it?
Useme mwenyewe ni hii.
You say that is this one.
Uone mhubiri au kwenda kuomba, umweleze Bwana Yesu, tena ushirikishe mtu wa Mungu wakati wowote, useme kweli yote ndugu yangu, kwa Mungu na kwa ndugu.
You see a preacher, or if you go to pray, tell the Lord Jesus, and you tell it out to the person of God at any time. You say the whole truth, my dear brother, to God and to a brother.
Amen.
Amen.
Jana nilikuwa nikipita pale karibu na jiko,
Yesterday I was passing by near the kitchen.
nikasikia dada moja ananiita,
Then I had one sister calling me.
"Pastor,
She said, Pastor,
unanifahamu lakini mimi?"
do you know me?
Niambia hata sijakuona mahali popote.
I said, no. I haven't seen you anywhere.
Sema ulikuja kule Eldoret kule ukaniombea, mimi nilikuwa sizai na leo nina mtoto.
She said, you came to Eldoret one day. You prayed for me. I was barren. Today I have a child.
Uko hapa?
Are you here?
Yuko wapi?
Where is she?
Hebu njoo, njoo na wewe mtoto yuko hapa.
Come up here. Come with a child, come up here.
Na leo nina mtoto.
Today I got a child.
Amen.
Amen.
Leo nina mtoto mwalimu.
Today I have a child. Oh, teacher.
Haleluya.
Hallelujah.
Dhambi ni mbaya ndugu zangu.
Sin is bad, my dear brothers.
Haya Mungu anasema usiache.
That God says, don't spare.
Usiache kupaza sauti.
Don't spare crying aloud.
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 Wanakuja wawili na mwingine naye simuona, sijaona yeye mahali popote.
Now, two of them are coming.
Huyu huyu huyu.
I don't know the other one, but this one is the right one.
Ni mwanawe ni huyu.
This one with the kid. Come up here.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Mtoto yuko hapa.
This is the child. This is the child.
There he is. Ana miaka 5 sasa.
He's 5 years old now.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen. Amen. Na najua alipata mwana kwa nini dada yetu mpendwa?
You know how this dear sister of ours got this child?
Asema uliniuliza maneno ya zamani, Mungu akanijalia kuyanena kuyanena, na kutoka hapo uliponiombea nikaja nikapata kijana huyu.
She said, you asked me some words, very old words. God enabled me to speak them out. And from that time, when you prayed for me, I got this young child, sister.
Thank you very much. Haleluya.
Hallelujah.
Kinachofunga mtu asizae, ana maneno, ana maneno, ana maneno.
So what makes somebody barren? She has got words, she's got words.
Uliyotenda huko nyuma, huko huko nyuma huko.
Which she did back there, out back there.
Kinachokuzuilia mema yoyote ni dhambi,
Whatever hinders anything good, it is sin, it is sin, it is sin.
ni dhambi, ni dhambi. Mmoja ndio huyu.
This is one of them.
Amen.
Amen.
Amesikia kweli?
Has she heard?
Ulitendewa nini wewe dada wenzangu?
What happened to you?
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Sasa lingine tena,
Now this is another one now.
Mungu amenikumbusha asubuhi.
God has reminded me this morning.
Jana tuliomba maombi,
We had prayers yesterday.
wengine yameenda, wengine yamerudi hapa.
Some to some they've gone, but to some places they've come back here.
Tusomee Zaburi 135 mstari wa kwanza.
Read it for us from the book of Psalms 133, first verse.
Hapo dhambini usiondoke.
Others say, no, please God, don't go away from that sin.
Hata ukasema huyu naye hana lingine ni dhambi.
Even if you say, oh, doesn't he have any
Wasema wewe, lakini Mungu anasema Musa, sema dhambi.
You say it yourself, but God says, Moses, talk about sin.
Mimi sipati watu, napata Mungu anitumalo naye.
And I don't follow people. I follow what God sends me to do.
Haya makumbuko Dhambi mtoto amekuja,
Now, because of repenting sin, a child has come.
aliyekuwa amefungiwa na dhambi.
She has been tied up because of the sin.
Mama ananena maneno mengi, mke wa mke asiyezaa, ni mke gani huyu?
The mother was saying so many words. And got married to a person who married. What type of wife is this?
Mke gani huyu?
What type of wife is this?
Kumaliza ugali tu, akatoa maneno, Mungu akamsikia.
As she's eating the food here, she spoke all those things. God heard her.
Tusomeni.
Read for us, brother.
Tazama jinsi ilivyo vema na kupendeza ndugu wakae pamoja kwa umoja.
Behold, how good and how pleasant it is for brethren to dwell together in unity.
Tazama ilivyo vema na kupendeza
Behold, how good it is and pleasant for brothers who stay.
ndugu wakaao. Mimi usoma alafu nikasimama
I read and then stay there.
nikajiuliza mimi mwenyewe, nikajihubiria,
Then I ask myself and preach myself, am I a brother who dwells?
mimi ni ndugu nikaaye? Alafu Mungu ananiambia wewe hukai.
And then God tells me, you don't dwell.
Kama ungekaa ningekufanyia hili, nikakufanyia hili, nikakufanyia hili.
If you are dwelling there, I will do this one, and then I will do this one, and I will do this one also. Oh, I see.
Haya, mimi natafuta kukaa.
Then I look for dwelling now.
Amen.
Amen.
Ndugu, ili tuwe vyema kabisa,
Brother, for it to be good completely, all of you who are here, even today you are disturbed, because you're a brother, but you're not a brother who dwells.
wewe uliye hapa wewe, hata leo wasumbuka, maana ndugu kweli, lakini si ndugu ukae. Hata umekuja kujua wewe si ndugu, umekuja tuangalie dawa inakuja kwako juu wako,
You have come now to know that you're not a brother. You have come just to look at us, and then you go to the place you know.
una kwako ukaako,
You have a place where you dwell.
alafu nakudanganya wewe ndugu.
And then you see yourself your brother.
Amen.
Amen.
Muna kwenu mnapokaa, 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 na huko kwenu mnapokaa ndio mnasumbuka, mna magonjwa, hamuna amani, hamuna uzima, maana mmekaa mahala kusikokaa ndugu.
You have your own place where you dwell. You have places where you dwell. You have places where you dwell. You have your own places where you dwell. They are where you dwell. But those places you dwell is where you have been disturbed, with disease, you have no peace, you have no life. Because you dwell at a place where brothers don't stay.
Haleluya!
Hallelujah.
Haleluya!
Hallelujah.
Kaa mahala kusikoketi wa ndugu kwenye mazungumzo mabaya, kwenye manunguniko, kwenye kulaumu, kusiko ambapo watu wale hawaamini, hawatii Mungu, hawajui kuacha dhambi, hawajui kutubu, hawajui utakatifu.
You stay at a place where brothers don't stay, where they converse badly, where they murmur, where they blame, where people stay there, they don't obey God, they don't know how it is to forsake sin, they don't know how it is to repent, they don't know holiness.
Hakuja kusikia, alafu nenda kaa huko.
Now you come and listen, and then you go and stay there.
Kuna ushirika gani waaminie na asiamini?
And what unity you have between those who believe and those who don't believe?
Hakuna.
There's nothing like that.
Amen.
Amen.
My ndugu zangu,
You know, my dear brothers,
ndugu ambaye hajaacha kipao,
a brother who has not left his own habit, he has not left his habit,
hajaacha kipao kuamini maneno ya mtu aliyekufa zamani.
believing words of a person who died long time ago. Eh?
Baba amekuja anasema, amesema anataka ng'ombe.
Now when grandfather comes, what is he sharing? He said he wanted a cow.
Simu zitapigwa mpaka Tanzania kila mahali,
Telephones will be rang to Tanzania and everywhere.
na si babu, ni shetani ndiye amekuja.
It's not the grandfather, the devil has come.
Unapiga simu shetani,
You ring to the devil.
baba amekuja akasema anataka blanketi na suti, na ule mnazi wake alikuwa akinywa ile chang'aa yake ya zamani, tumupe nayo.
The grandfather said he wanted a blanket and a suit. And that liquor he used to drink, he wants also.
Mnapiga masimu kwa shetani,
Then you ring to the devil.
lakini Mungu akisema nitolee, ndugu yangu natoa peni.
But once God says, offer to me, you give out 10 cents.
Shetani akisema amekuja usiku, baba unatoa ng'ombe.
When the devil comes, your father come at night, you give out a cow.
Mimi sikai huko, sina umoja huko.
I don't stay there. I don't have that unity.
Amen.
Amen.
Mimi sikai huko.
I don't dwell there.
Siku moja nilikuwa nachumbia,
One day I was engaging.
baba aliniambia tafuta msichana, mwanangu, msichana wa kulima, nimemuona huko mazimbani.
Somebody told me, look for a girl, oh, look for a girl, my son. A girl who can go and dig. I have seen her out at Mazimbani.
Haya,
So I went there.
nikaenda kuchumbia.
I went to be engaged.
Msichana akaniambia,
That girl told me, oh,
Haya, kama sitaolewa na nifi hapa kwetu,
And if I won't get married, let me die at my home.
lakini wewe sikutaki.
But you, I don't want you.
Nikarudi, sijaokoka, ni mtaifa.
And I came back. I was saved yet, I was still a Gentile.
Nikaambiwa twende kwa mganga.
Then I was told, let's go to a doctor now.
Kwenda kwa mganga kupiga mburuga.
We went to a witch doctor, to a soothsayer.
Haya, nikamwambia mganga, mimi sipendi na msichana, nilikosa nini?
I told the witch doctor, this girl doesn't love me. What wrong did I do?
Mganga akaniambia ni babu yako.
The witch doctor told me, this is your grandfather.
Ana nini babu?
What's wrong with my grandfather?
Ndiye anamwambia msichana sikupende.
He's the one who's telling the girl not to love you.
Ah, basi kama ni babu naenda kuzungumza na yeye,
Or I see my grandfather, I go and talk to him.
maana babu tutaelewana.
Because we understand one another.
Nikasema nitakuja kusema kweli kabisa kwa huyo babu.
They said, I was going to say the truth to that grandfather.
Na ni babu alikufa hata sikujui mimi anijui.
And the grandfather died a long time ago, I don't even know him.
Lakini mganga ameniambia yule babu ndiye anazuia msichana.
But the one witch doctor told me is the grandfather who is hindering the girl.
Ah, akaambiwa shika kata la maji,
Then I was told, catch this thing with water inside
alafu zungumuze pale mlangoni.
and talk at the doorstep.
Nikafika kuuliza mganga anataka nini kwanza?
Then I asked the witch doctor, what do you want me to do?
Mbuzi kubwa ile beberu ile ya kidevu, alafu ugali upikwe,
One big, big goat. And there should be maize meal cooked there.
umupe ale.
Give that grandfather to eat.
Lakini kabla hujachinja kazungumze naye kwanza.
But before you slaughter that goat, you go and talk to him first.
Kamwambia nenda kumwambia kweli.
Then I said, I'm going to tell him.
Kamwambia babu, hebu mgeuze yule msichana anipende.
I said, oh grandfather, change that girl to love me.
Ile mbuzi nikichinja nani atakayeipika?
If I slaughter that goat, who will cook it?
Na hata sima itatupana naye.
And who will cook the maize meal?
Aya, geuza msichana anipende, nichinje mbuzi apike, babu tule mbuzi.
Okay, change that girl to love me. And then I slaughter that goat, and he should cook. Then we eat the goat, grandfather.
Hakuitikia,
He didn't hear me.
lakini nikaamini amesikia.
But I believe that he has heard.
Ah, nikaenda kwa msichana wangu, nimerudi tena kufanya nini?
I went to my girl now. I come back again. What for?
Ule mpango ule, sema kama nitajenga hapa kwetu na nijenge, sikutaki.
Oh, that arrangement. I said, oh, if it means building a house at my home, let me stay here, I don't love you.
Nilirudi, sisi huweka vigongo wale wa huko nje.
I went back. We keep our idols out there.
Nilichukua vile vigongo, huyu ni babu, nikapikia chai.
I took those idols, this is my grandfather. Then I cooked tea for it, with it.
Kuna kazi.
There's nothing to do there.
Amen. Amen. Mnaona ndugu zangu, pengine unaniona hapa, nilitafuta mema hata kwa waganga,
You see, my brothers, maybe you see me here. I look for good things even from the witch doctor.
nikatafuta kuoa hata kwa waganga, sikupata ndugu zangu.
I took married even from the witch doctor. I didn't get that sort of thing, my brothers.
Ila Mungu ameniwekea msichana mweupe ambaye kunifariji na kunipikia mnafu na kitini karanga kila kitu.
But God has kept a girl for me, a very brown girl, white one, who can console me, who can cook soda for me, and got tomato, and she fries them, and everything.
Amen. Amen. Haya ndio mema Mungu alikuwa ananitakia hapa.
Now, those are the good things God wanted me to get.
Hata yule angekuwa amenitupa kitambo, lakini Mungu ameniwekea msichana wa kunizuilia.
If that would have thrown me a long time ago. But God gave me a girl who can persevere my worship.
Hata leo najua kuvaa vizuri.
She strengthened me, and today I can wear so well.
Haleluya. Haleluya. Ndugu zangu, wewe unakaa wapi?
My dear brother, where do you dwell?
Unasema unakaa wapi?
You will determine where you dwell.
Huna amani, unakaa wapi?
You have no peace where you dwell.
Tazama ilivyo vyema, ilivyo vyema tena vyapendeza wandugu wakaao pamoja na kwa umoja.
Behold how good it is, how good it is. And it's very pleasant for brothers who dwell together in unity.
Hapo ndipo pa kukaa.
That's where to dwell.
Mahala ambapo pana umoja, kama hujui leo nakwambia, mahala ambapo pana umoja, hapo ndipo pa kuhamia.
A place where there is unity. If you don't know, I'll tell you today. A place where there is unity, that's a place you can migrate to.
Una ng'ombe yako lete hapo, una pesa zako lete hapo, una nini utajiri wa kila lete hapo
You have a cow, bring it there. You have your money, bring it there. Whatever wealth you have, bring it there.
kwenye umoja.
Where there is unity, that's where you have all security.
Hapo ndio kwenye ulinzi. Amen. Amen. Haya, Mungu akaniambia, angalia vile mnaongezeka tele namna hii.
The Lord told me, look around, see how you have increased so much.
Jana niliona watoto tumejaza kama hawa dada, wamejaa hapa, waongofu watu
Yesterday I saw children fill up this place. They had filled this place, they are all saved.
ni vyerevu, wewe ukisema Bwana asifiwe,
They are so blessed, I say, praise the Lord.
wajukuu wa mama mwanzilishi
The grandchildren of our father mother.
hawajui Waleta nyinyi, na tunazidi kuzaana kuzaana.
It's you who have brought them. And we are increasing. We are giving birth more and more.
Na waomba tangu leo saa hii tutoe pesa tujenge magorofa juu kwa juu, watu wawe juu kwa juu hapa, badala ya kulala.
I'm asking you from this time, let's give out money. Construct story houses up there. People should stay on the story houses.
Amen. Nataka kubomoa bomoa hiyo yote hiyo.
We want to pull down all those old buildings.
Tunaanza Jumatatu kuleta mawe, na nyinyi leteni pesa.
We start from Monday to bring this block.
Tunaleta mawe na mchanga na mbao.
You bring the money and the sand.
Madeni yakiwa makubwa mtalipa nyinyi hivi.
If you have heavy debts, you pay them.
Tutazungumza kwa Wachingoni, kwa Wahindi, wapi?
We talk to the Koreans and the Asians and everyone.
Sisi taka mali, jenga kanisa, mtalipa.
We want things to construct a church with.
Na nyinyi mtalipa, mtalipa.
And you pay, will you pay?
Amen. Na kitu kingine, hatuna lori ya kubebea mawe.
But we don't have a lorry to carry our blocks in.
Tunataka ile tipa tuchukulie mawe na inafanya hii.
We want that tipper so that we can carry the blocks, and then it falls, and then slowly gone. Then they fall down on their own.
Haleluya!
Hallelujah.
Mtaileta,
Will you bring it?
si maneno.
It's not a mere word.
Unakaa Uganda, una nini wapi?
If you are staying in Ghana, in Tanzania, wherever you stay,
Semeni na marafiki zenu wa kila mahala, nataka kazi ya Mungu iende mbele.
talk to your friends from every corner. Let the work of God go ahead.
Amen. Mjumbe alitayarisha pale,
The rest will have started for us there.
alikuwa na maono makubwa, ameleta vyuma na hiyo kazi bado haijamalizika.
He has some very great vision. He brought some iron and the work is not completed yet.
Hiyo tulishindwa mwaka huu, tumetoka mikutano ya nje juzi juzi,
We were defeated this year. We've come from outside crusade just the other day.
tumeondokewa juzi juzi,
It's just the other day, our Lord left us.
tukashindwa.
Then we were defeated.
Tukangoja nyinyi muje.
So we waited for you to come here.
Je, mtakuwa ndugu wa kukaa au wa kuzunguka?
Now will you be a brother to stay here or are you wandering around?
Maana wandugu wanaokaa wana kitu wafanyacho, wana kitu ambacho wanakiendesha, wana maendeleo ambayo wanayafanya.
Because brothers who stay, there's something they do. There's something which they can work towards. They have some more progress they do.
Wanaleta hiki, wanaleta hiki, wanaunda hiki, wanainua hiki.
They bring this one, they bring that one, they do this thing, they uplift this one.
Maana ni wandugu ambao wamekaa kwa umoja.
Because the brothers who are staying in unity.
Amen. Ukisikia Musa ni kiongozi,
If you hear that, Moses is the leader.
ni mkubwa, si wa kutawala watu,
He is so big now. It's not that one who's ruling people.
ni wa kusema maneno kama haya.
He's the one to talk such words.
Tuwe na umoja, tushirikiane, tupendane, tuendeshe kazi ya Mungu mbele.
So that we have unity. Let's have fellowship. Let's love one another. Let's let the work of God to go ahead.
Amen.
Amen.
Kuinuliwa na Mungu, lengo ni uwaambie wenzako, kuwahimiza wafanye kazi ya Mungu waende mbele.
I've been uplifted by God. The idea is to urge the other people to do the work of God so that they go ahead.
Si unione uniogope, nikipita huku unasimama, nikipita huku unasimama.
Don't see me and fear. If I pass you, stand. If I pass this way, you stand. No, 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 no.
Amen.
Amen.
Nikipita huku unaniwekea blanketi.
If I go this way, you spread a blanket.
Ni ndugu wa kuongoza wa ndugu zake kuende mbele kwa Mungu.
He's a brother to lead the other brothers to go ahead to God.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Kwa hivyo ndugu zangu wapendwa, neno la Mungu nasema, tazama vilivyo vyema, vilivyo vyema tangu mwanzilishi yeye aliamini neno ndugu, na mtu aliye ndugu anatenda kitu, si ndugu tu maneno, anatenda kitu.
So my dear brothers, the word of God says, behold how good it is. How good it is. From the founder, it is the one who believes the word brotherhood. And one who is a brother, he does something. Not just a brother by word, he does something.
Hizi sehemu bado mumeona hata nyinyi, tunakaa kwa shida, tunalala kwa shida, tunabanana banana.
So all these sections you've seen yourself, you stay in problem, you live by problem, you are so close together.
Tunataka tubomoe tupate hewa nzuri hapa.
I want to demolish those areas to get some good air here.
Amen.
Amen.
Kama ni watoto wetu tumekuja nao, si vibaya.
The children brought, it's not bad.
Tuwe tuna mahala pa kuweka ngaa mwana.
Let's have a place where we can keep a child.
Hayo ndio maono ya Mungu.
Those are the visions of God.
Amen.
Amen.
Isaya 41 mstari wa 6 ili tumalize.
Isaiah chapter 43, verse 6, so that I can finish up.
Niamini Mungu afanyie kitu,
I believe God who does something.
afanyie kitu.
God who does something.
Nashukuru Mungu sana,
I'm grateful to God indeed.
hatujaombea mtu, lakini tangu tupange mkutano, si nyote wazima,
We haven't prayed for anyone. But from the time we started the crusade, and you all alive?
Who have unity.
Huu umoja ndio uzima.
This unity is the life.
Tena ni jambo la kusema, tazama jinsi ilivyo vyema wandugu wakaao, wandugu wakaao.
It's a thing to say, behold, the way it is good. For brothers who stay, brothers who stay.
Je, wewe ni dada ukae, wewe ni ndugu ukae, kuonyesha hukai, huna chochote ufanyacho kwa kanisa, unajaa maneno mengi tu.
Are you a sister who stay? Are you a brother who stay? Show that you don't stay. You don't have anything which you do to the church. You are filled up so many words.
Ndugu asiyekaa amejaa maneno mengi ya kinyume cha umoja,
A brother who doesn't dwell is filled up so many words against the unity, against the truth.
kinyume cha kweli. Ni ndugu asiyekaa huko,
The brother who doesn't stay.
yuko kama Yuda. Yuda alikuwa hakai,
He's like Judas. Judas never stayed.
yuko humo mwa Yesu, hata yeye anaombea watu, lakini mara hizi pesa inaonekana zingefanyiwa mpango fulani,
He was there with Jesus. And he was praying for people too. But then he said, this money, it looks like they will do some other thing with it.
zikapewa hawa wandugu ambao hawana kitu hapa.
Should be given to this brother who don't have anything.
Mbona wewe hukai wewe?
Why don't you dwell?
Mwisho akaua.
At the end, he killed.
Mtu asiyekaa ni mbaya, mtu hatari.
One who doesn't dwell is so bad.
Tusomee ndugu.
Read for us, brother.
Wakasaidiana kila mtu na mwenzake, kila mtu akamwambia ndugu yake, uwe na moyo mkuu.
Amen.
Amen. They helped everyone his neighbor, and everyone said to his brother, be of good courage.
Unaona mtu aliye ndugu
You see one who is a brother? One who is a brother.
ana neno la kusaidia ndugu,
He has got something to help a brother with.
ana neno la kutenda katika ndugu.
There's something he can do to a brother.
Mahala pamelegea, haya anatiaga ya kazi,
A place which is weak, he comes with his man and tightens the place.
anakaza, anakaza, na hapa pamelegea, pamelegea jikoni mpaka huko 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 mpaka huko.
He tightens the place. He tightens the place. And this place is loose now. Place is loose. All the way from the kitchen up the end, up to the end.
Amen.
Amen.
Huyu pasta wetu huyu ndiye mwenye mipango hiyo ya ujenzi,
Our pastor here is the one with those programs, construction programs.
ni yeye.
He himself.
Hasa yeye anatuambia mimi niko tayari kufanya kazi, lakini vifaa viko wapi?
And sometimes he tells us, I'm ready to do some work, but where are the materials?
Amen.
Amen.
Huyu mzee huyu namwona hivi anaitwa Pasta Mwaingo.
This old man here, you see him like this? You call him Pastor Maingo.
Amen.
Amen.
Yeye ni kiongozi mkuu wa hizi kazi zote za ujenzi.
He's the one leading all these construction jobs.
Mungu amemuinua kwa kazi hiyo.
God has raised him up for that job.
Ni pasta, anaweza kuhubiria, akatoa pepo, tena ana mipango zingine za kuongoza ujenzi kila mahali.
He's a pastor. He can preach to you. He can remove the demons. At the same time, he moves another of construction everywhere.
Amen.
Amen.
Kuna ujenzi Malindi kwa njia ya imani, na makanisa mengine yamekuwa madogo, watu ni wengi.
There's construction Malindi by faith. And some other churches so small, people are so many.
Mungu anaokoa wandugu na wadada.
God saves brothers and sisters.
Kwa hivyo wapendwa, tuna kazi nyingi ambazo hazitaki fitina, hazitaki manung'uniko, zinataka ushirikiano pamoja.
So my dear brothers, we are so busy which one we must do. They don't need any antagonism, no murmuring. It needs harmony together.
Tuwe na amani, tuwe na upendo, tuwe na kuvumiliana, tuwe na kusamehana, tuwe na kuinuana, tuwe na kuhesabiana bora.
So we can have peace, we have love, we can persevere for one another, we can forgive one another, we can uplift one another. We can see ourselves.
Kila mtu anaona mwenzake ni mtu.
Each one sees the other person is also a person that is godly.
Hilo ndicho kimungu. Haleluya, amen.
Hallelujah. Amen.
Je, ndugu, utatusaidia?
So, brother, will you help us?
Utakuwa ndugu wa kusaidia?
Will you be a brother who helps?
Una mbuzi yako je kwa msaada wa kazi ya Bwana?
You have your God to the church, the work of the Lord.
Hapa headquarter tupainue.
At the headquarters, God can uplift the place.
Hata Mungu akikwambia tuvunje hii, tutavunja,
If God tells us to pull this one down, we shall pull it down, we shall demolish it.
tutavunja, tuinue hii, maana Mungu amesema.
So we can uplift something else, because God has said it.
Amen.
Amen.
Tuunde vile ambavyo Mungu anataka tena.
We can construct what God wants.
Kwa hivyo wapendwa, kazi ya Bwana leo, tangu juzi ni dhambi, sasa umesamehewa, umepata amani.
So my dear brothers, the work of the Lord today, from the other day was sin, today you have been forgiven, you got peace.
Toa chako kwa kazi ya Bwana, cheki kwa kazi ya Bwana, ahidi kazi ya Bwana.
Give up whatever you have for the work of the Lord. Everything for the work of the Lord. Make a promise for the work of the Lord.
Hata kama huna leo, ukirudi nyumbani,
Even if you don't have it today, if you go back home,
Mungu atakupungia mkono, atakupungia mkono, atakuonyesha chukua kile, peleka kwa kazi yako.
God is waving to you. He is waving to you. He shows you what to take to bring for his work.
Tuinue huu mji, amen.
Let's lift up this home. Amen.
Tuinue vile haujainuka, tujenge vile hatujajenga.
We lift it the way it has not been lifted before. We construct what you have not constructed before.
Amen.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Kama mahala unapona,
To a place where you're church, I have my shilling.
Sasa na kashilingi kangu kasumuni
50 cents only.
Mungu akaniambia toa hiyo sumuni yako.
God told me, give up that 50 cents.
Nikasema
I said, oh,
ni sawa, lakini baadaye, lina neno baadaye, na ni sumuni tu,
it's all right. But after that, and this was after that, afterwards, and it's only 50 cents.
kazi sina, ninako kasumuni ninunue mafuta jioni ya wanangu.
I don't have a job. It's that 50 cents. I want to buy one in the evening for my children.
Na tena Mungu anakataa hapa kasumuni
And God wants that 50 cents of mine.
Kamwambia Mungu kuna matajiri kwa kanisani, mimi niache nisamehe.
I told God, there's so many rich men at the church. Leave me alone and forgive me.
Sauti inanirudia toa.
The voice still came back to me.
Mungu akaniambia toa, katoa hiyo sumuni yako.
God he told me, go and offer your 50 cents.
Nikasema basi vita hivi bila shaka si bure.
I said, now this war is not for nothing.
Sasa wakati wa kutoa sadaka,
Now the time of giving out the alms,
wajua nilisemaje?
you know what I said?
Nilisema haya, kama ni kufa haya na nife.
I said, if it means dying, oh, let me die.
Ni ndugu huyu.
Is that a brother?
Mtu alitolea Mungu akafariki.
Now how can somebody offer to God and die?
Nimeweka hii pesa ndio uhai wangu,
I kept that this money is my life.
nimeweka hii shilingi ndio uzima wangu, kama wengine walivyo.
I kept the shilling is my life. Just like the others are now.
Shilingi yake ndio uzima wake, ndio usalama wake.
His shilling is his life. That is his safety.
Tangu uweke moyoni umepata nini?
Now from the time you kept it in your hand, what have you got?
Mungu alikwambia nitumikie kwa pesa zako, kwa mali zako, unakataa.
If God tells you to serve him with your money and your wealth, you refuse.
Unajua ndugu yangu, kazi ya Mungu haitalala.
You know, my brother, the work of God will never stop.
Hata ukakataa, hata ukapinga, hata ukajificha, hata ukakimbia, kazi ya Mungu haitalala.
Even if you refuse, even if you oppose, even if you hide about it, even if you run away, the work of God will never stop.
Mungu atainua wengine, lakini zile yako itaharibika.
God will uplift some more, but yours will be spoiled.
Zile zako hiyo kazi yako hiyo itaharibika, iharibike, iharibike, maana umekataa Mungu, umepinga Mungu,
That thing of yours, your job, it will be spoiled, it will be spoiled, it will be spoiled because of refused God, you oppose God.
na ya Mungu haitalala.
And God's work will never stop.
Amen.
Amen.
Haleluya, Ninyi ni ndugu mkaao, mkiwa mnakaa kitu kitatendeka.
Hallelujah. Are you brothers who dwell? If you dwell, something will happen.
Hawa ndugu watu wanasema tazama, tazama ule wema, kumbe na wale wa miracle.
Oh, these brothers, people say, behold, look at what that goodness, these people of miracles.
Angalia tangu tukae,
Look, from the time we started saying, we have stayed here since the missionary.
tumekaa tangu missionary, tukakaa tangu mjumbe, hata leo na mama yetu mwanzilishi.
We stayed here since the until today, with our founder mother here.
Kuna haja ya mabadiliko yaliyoko yameletwa kwa sababu ya kukaa kwa umoja.
You see the changes we have now? They have been brought about by staying in unity.
Amen.
Amen.
Sasa umoja huu ndio kitu muhimu kuliko maneno yote.
Now this unity is the most important thing more than anything else.
Wote wawe na umoja,
So that all may be one.
wote wawe na umoja, wote wawe na umoja.
That all may be one. All may be one.
Tulete vitu kwa umoja, tulete kila kitu kwa umoja.
Bring all things to unity. Bring everything into the unity.
Amen.
Amen.
Hata mmoja
And from the time you came here,
tunashiba.
we get satisfied.
Yuko mtu amelala na njaa,
Is there anyone who slept without food here?
yuko amekosa chai asubuhi?
Anyone didn't get tea in the morning?
Inua mkono ambao umekosa chai.
Lift up your hand if you didn't get tea in the morning.
Na wangapi wamekunywa chai asubuhi?
How many have had tea this morning?
Mbona mnapiga makofi kidogo?
Why are you clapping so slowly?
Kuna watu sasa hivi hawajui watakunywa nini, hawakunywa,
There are people who haven't had their tea, and it's a good holiday.
na ni sikukuu, hata mchuzi wote hajapata,
They haven't seen any soup by them.
na hajui midomo imekauka.
And his lips are now dried up.
Na sisi tumekunywa.
Today we have had tea.
Makofi tena. Clap again. Haleluya,
Hallelujah.
Na nimeona ng'ombe mbili tena zinaletwa na mbuzi zingine,
I have seen two cows and some more goats being brought here.
mbuzi 40, mbuzi 100, hata ni kama kautumbo hapa,
40 goats, 100 goats. It looks like just one small intestine here.
mbuzi mia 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 kabisa, ni kama mguu mmoja umekuja hapa.
100 goats. It's just like one leg has been brought here.
Amen.
Amen.
Ng'ombe tatu,
3 cows.
hata ni kama ni ng'ombe moja kweli.
It's like one cow to us.
Shindwa na kitu.
Who cannot be defeated by anything.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Ndugu zangu wapendwa, Zaburi
My dear brothers, read us for us from the book of Psalms.
hapo hapo.
Right there.
Tazama jinsi ilivyo vema na kupendeza ndugu wakae pamoja kwa umoja.
Behold, how good and how pleasant it is for brethren to dwell together in unity.
Amen.
Amen.
Hilo ndilo neno la maana.
That's the most important thing.
Ukiona Mungu amepitisha neno, tena anasema hebu njoo njoo njoo, tazama tazama wapi?
You see, God has said to something, and He's saying, now come here below, look at this place, brother. Where, right here. He says, look, behold, how good it is and pleasant.
Anasema angalia, tazama ilivyo vyema na kupendeza. Haya, tangu ulipokuwa huna umoja, ulijawa na wizi, unyang'anyi, hutii mumeo, hupendi mkeo, maana ulifundishwa kule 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 na wazee wengine.
But from the time we didn't have unity, you were filled up with theft, with robbery, you were not obeying your wife, you didn't love your wife. Because you're taught by some old men, a man never laughs with a wife.
Mume hacheki na mke. Ukitoka kwa mume wenzako unacheka, lakini ukifika kwako nyumbani
If you go to a fellow man, you laugh. But if you go to your own home,
hata huiti kusema fulani njoo,
you don't go and say, somebody call somebody by his life.
fanya
You just say, I have that.
dada, najua simba imeingia.
And then the wife knows the lion is coming.
Lakini sasa katika umoja huu unasikia leo unaweza kusema dada, dada,
But in this unity, you see how you can say, sister, that sister,
na dada nenda sema hiyo,
and that sister says yes, I have come, I'm hungry.
haya nimekuja nina njaa. Amen.
Amen.
Ndugu mwingine alipokuwa hana umoja, hazungumzi na dada, anakwenda kuandika barua tu,
Another brother, when he didn't have unity, he didn't talk with his wife. He was just writing a letter.
nataka hiki, nataka hiki haraka, anaiacha hapa, yeye anazunguka zunguka, hasemi na dada.
I want this, I want this quickly. He leaves the letter and goes somewhere. He doesn't talk to his wife.
Lakini nje huko anaongea na walevi wenzake.
But outside there, he talks with his fellow drunkards.
Ukija kwa umoja na wenzako, maisha haya yanabadilishwa na damu ya Bwana Yesu,
Once you come to unity with other people, this life is changed by the blood of the Lord Jesus.
unasafishwa na damu ya mwana wa Mungu,
You are cleansed by the blood of the Son of God.
unakuwa ndugu wa amani, unakuwa dada wa amani na nyumba yako na watoto wako.
You become a peaceful brother. You become a peaceful sister with your house, your home, and your children.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Hili ndio neno zuri, ndugu zangu.
This is a good thing, my dear brother.
Umoja unaunda wanadamu.
Unity brings together the human being, and unity,
Tena umoja hata kwa dunia unafanya maendeleo.
even in the world, brings so much progress.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini nchi yoyote isiyo na umoja, isiyo na umoja, hakuna kitu kinaenda mbele, hakuna kitu.
For any country which doesn't have a unity, which has no unity, there's nothing that goes forward. Nothing like that.
Sababu kila mtu anapata akili zake, kila mtu anapata maono yake.
Because everyone follows his own thing. Everyone goes his own ways.
Ndio Bwana Yesu akasema, nakuomba Baba, wale ulionipa mimi wawe na umoja,
That's why the Lord Jesus said, I pray you, Father, all those whom you gave to me, they should have unity.
ili ulimwengu ujue kwamba wewe umenituma.
So the world may know that it's you who sent me.
Amen.
Amen.
Watu walio na Kristo kamili,
All those who complete Christ with them, it's not religion.
si dini, walio na yule Bwana Yesu wana neno umoja.
Those who have the Lord Jesus, they have this word unity.
Utawajua kwa neno umoja.
You know them by the word unity.
Wanapenda ndugu, wana ushirikiano, wana amani wao kwa wao.
They love brothers. They have harmony. They have peace one to another.
Amen.
Amen. They don't murmur.
Hawanung'uniki, wanainua kazi ya Mungu kwenda mbele, wanatoa mali zao kwa kazi ya Mungu, wanaishi maisha matakatifu, maana wanajua dunia si yao, wanaenda mbinguni.
They uplift the work of God to go forward. They give up their wealth for the work of the Lord. They live holy lives because they know the world is not theirs. They go to heaven.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Hebu tusimame ndugu, tumdai Bwana Yesu mchana wa leo akuumbie neno undugu wa kukaa, undugu ambao ni wa kukaa, si undugu wa kutangatanga, si undugu wa kuhangaika, si undugu wa uongo, si undugu wa ujanja, si undugu wa hila, si undugu wa uhadui, undugu kutoka moyoni, undugu wa moyo safi, undugu wa imani safi, undugu utendao kitu, undugu uachao dhambi, undugu wa utakatifu.
May us all stand up, my dear brothers. To ask the Lord Jesus this afternoon, so he can create in you the word brotherhood of dwelling. Brotherhood which means staying. Not brothers who wander around, not brotherhood of wandering around, not brotherhood of lying, not brotherhood of craftiness, not brotherhood of cleverness, not brotherhood of enmity, brotherhood from right from the heart, brotherhood of clean hands, brotherhood of good faith, brotherhood who does something, brotherhood who listening, brotherhood of holiness.
Hebu tumwombe Bwana.
Let's pray to the Jesus.
Ni faida gani tangu uende kwa uongo
What benefit do you have since you became a What do you get?
unapata? Una wenzako lakini kinyume cha kundi.
There are others, but you are against the group.
Kila ufanyalo ni kinyume cha kanisa, ni kinyume cha umoja, ni kinyume cha undugu.
Whatever you do is against the church. It's against the unity. It's against the brotherhood.
Sasa mbele za Mungu shetani,
Now before God, you are a devil.
maana shetani ni mpinzani wa Mungu siku zote.
Because the devil is an opposer to God every day.
Shetani hana siku atatukuza Mungu, hana siku atainua kazi ya Mungu, hana siku atapeleka kazi ya Mungu mbele.
There will never be a day when the devil will exalt God. He will never uplift the work of God. He will never dare to have the work of God to take forward.
Sasa ikiwa wewe unampata shetani, unaiga shetani,
Now if you are following the devil, you are imitating the devil.
haya mbele za Mungu unakuwa shetani kwa ndugu zako.
Now before God, you become a devil to your brothers.
Unaweza kuamua mchana wa leo uwe ndugu kamili.
You can decide this night, this day, you can be a good brother.
Umaskini wako unashirikisha wandugu.
You will inform your brother about your poverty.
Sio maskini wangu ndio huu.
This is my poverty.
Kwa imani, kwa imani, kwa imani.
By faith, by faith, by faith.
Na Mungu huinua hao maskini
And God uplifts the poor people who don't have anything.
wasio na kitu, kesho uwe na kitu, leo uwe na kitu.
Tomorrow you have something. Today you have something.
Wewe anza kitu tu, utaona umekuwa mtu wa kuwa na kitu.
Start something today. You see, you will become a person who can have something.
Lakini ndugu wa uongo haanzi kitu, hatimizi kitu, lakini amejaa kutaka na yeye.
But the deceiving brother doesn't start anything, he doesn't fulfill anything. But he wants many more things.
Je, utaamua kuwa ndugu wa kweli?
Will you decide to be true brothers today?
Amen. Haya, tuweke mikono pamoja.
Now let's put our hands together now.
Shida zote ulizo nazo, Mungu anakuona, Mungu anakujua.
Whatever problems you may have, God sees you. God knows you.
Ukiwa utamtukuza Mungu, yale atakayokutendea utaona kazi ya Mungu ikifanyika.
If you exalt God, those things He'll do to you. You see the work of God being done.
Utamwona Mungu akikuinua, akikutimizia haja ya moyo wako.
You see God raising you up and fulfilling the desires of your heart.
Nami nitamuuliza Mungu huyu wa mwanzilishi ambaye ni Mungu aliye karibu, yuko hapa kwa imani.
And I'll ask from this God of the founder, who is God who is very near. He is here by faith.
Amesema palipo wawili wamekusanyika kwa jina lake, yuko katikati.
He has said that there are two who have gathered in his name. He is in between them.
Hivyo Bwana yuko katikati.
So the Lord is in the midst here.
Sasa hivi yuko katikati, anaenda kuondoa shida yako, anaenda kukuponya magonjwa yako yote.
Right now, he's between us here. He's going to remove your problem. He's going to heal you. All your diseases, all of them. He has said, He will forgive all your transgressions and will heal you all your diseases.
Amesema akusamehe maovu yako yote na akuponye magonjwa yako yote. Anaenda kutimiza hilo leo.
He's going to fulfill that one right now.
Asante Baba wa mbinguni, nakushukuru tangu juzi Bwana umenena na watu wako kuhusu dhambi, nami naamini uliwajalia kukubali, nawe uliwasamehe Bwana.
Thank you, Lord.
Sasa ninakusihi Baba, timiza la pili kwa kila mwenye magonjwa ya kila aina Bwana, yapone katika jina la Bwana Yesu.
Tokeni, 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 tokeni katika jina la Bwana Yesu. Tokeni, tokeni, tokeni! Pepo za uongo, pepo za uongo, pepo za uzinifu, pepo za umalaya, pepo za usharati, pepo za ulevi, pepo za masikini, pepo za upingaji, pepo za wizi, tokeni, tokeni kwa ule ndugu, tokeni kwa wadada, tokeni kwa vijana, tokeni, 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 tokeni mwende katika jina la Bwana Yesu. Tokeni, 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 tokeni katika jina, katika jina la Yesu, katika jina la Bwana Yesu Kristo aliye hai, ninawaamuru na magonjwa yenu na mateso yenu ya kila aina ndani ya ngozi, damu, mifupa, tumbo, miguu, meno, magonjwa yaharibike katika jina. Mateso yapone, kujikuna, kuwashwa kote kutoweke, magonjwa ya zinaa na yakausha kwa jina la Bwana Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya! Mateso yote yatoweke sasa katika jina. Demoni, toka, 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 toka katika jina la Yesu. Toka, toka pale, tokeni, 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 tokeni katika jina la Yesu. Tokeni, tokeni, toka, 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 toka! Pepo wa wizi, pepo wa ukora, pepo wa utasa, toka, toka! Pepo wa undila, toka, toka, toka kwa jina la Yesu. Toka, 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 toka kwa jina la Bwana. Tokeni, tokeni! Pepo za ukoma, tokeni! Pepo za tamaa mbaya, tokeni kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Bwana Yesu, kwa jina la Bwana Yesu. Pepo ufanye wa ndugu wasiwe ndugu, toka, toka, toka! Ufanye wa ndugu wasikae, toka! Demon, toka! Pepo wa fitina, pepo wa baraka, toka kwa jina la Yesu, toka, toka! Ufanye wa ndugu kigeugeu, toka kwa jina la Bwana Yesu, toka, toka, toka kwa jina la Bwana. Toka, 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 toka kwa jina la Yesu. Toka, toka, tokeni, tokeni katika jina la Bwana Yesu. Tokeni pepo za ukaidi, pepo za ukaidi, pepo za ukaidi, pepo za kutotii, tokeni katika jina la Mwokozi, jina la Yesu, katika jina la Yesu. Tokeni, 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 toka moyoni. Pepo utasa, pepo utasa, pepo letea chuki na uchungu, toka, toka! Uliyetoa watu wa ndugu upendo, uliyetoa ndugu umoja, toka katika jina la Bwana Yesu. Pepo za umasikini, pepo za umasikini, tokeni, tokeni! Pepo za kuvunja moyo, tokeni, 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 tokeni kwa jina la Bwana Yesu. Haleluya. Oh, Santarabasika Shamamorabasia, Shakamasia, Hosaya. Oh, haleluya. Pepo mwongo umekaa